It is in this hilly and rocky Rwarera village in Meru County where we came to see the footsteps of Jesus Christ, according to the residents. They show us what they believe are footsteps of Jesus and those of the donkey he rode on while he was on his way to Jerusalem.
Sasa hiyo mambo ya steps za Jesus tuliambiwa na baba zetu, hiyo ni step ya Jesus. Cause inaonekana hata ukiangalia inaonekana ni step tu ya mtu. Na hiyo ingine iko pande hapo kidogo, hiyo ni ya inaonekana ni ya punda.
Wakati Yesu alipitia hapa, alikuja alibeba ni punda, akakuja akafumuzika pale, punda ikamsukisha chini hapo, kimsukisha chini hapo, hiyo punda ikabaki, akabaki punda hapo, akakuja hapa akatoboa hiyo maji, akaanza kukunywa. Hiyo punda ilikuwa imebaki hapo nyuma, ilikuwa imekunywa maji hapo nyuma.
After a while, two donkeys emerge from the bushes and they come to drink water from the same spot where, according to residents, the donkey that carried Jesus dropped him here. In their local language, they call the place Makinya ya Jesu.
Hakuna mtu anaweza kanyanga mawe iache hiyo step yake hapo. Ni Mungu tu. So tunaamini hiyo ni step ya Jesus na punda, cause huku ndio tulisikia sehemu zake zile alitembea ni huku jangwa.
This place, though dry, it has many wells that the locals believe Jesus dug for them while he arrived here.
Hii maji ni soda bwana, hii ni stone. Ukisana naye bebe, hiyo bebe inapanda sana bwana. Kwanza ukiniletea muguka, hiyo steam, naweza kuenda hata kufanya kazi usiku bwana.
Tunatumia kunywa na pengine unaweza pika naye ugali na unaweza pika naye uji.
Ukikunywa hii maji, hata ukiwa na kitambi kubwa inatoboka. Na sasa ukikunywa hii maji, hata ukiwa na minyoo ile inaitwa ndankuru inamalizika bwana, inaitwa minyoo ile unatafika na nini. Saa hii maji ni dawa.
We toured the whole area and found at least 6 wells. Some of them are literally boiling, but the water is cold. And how does the water taste?
Hii maji iko na utamu sana bwana. Hii maji iko na utamu sana.
They believe that this was their gift from God, given that this place is a semi-arid area and these wells are their source of special water and a blessing. Eric Gitonga tells us what he plans to do with the water.
Nataka kuanza hii biashara ya maji. Glasi moja nitakwenda wauzia shilingi 10 tu, sio pesa mingi. Lakini hiyo pesa itanitosha. Kwa sababu si unaona huku kwetu bwana ni nchi kavu. Hata tukipanda hata kabichi itakauka bwana.
Birds of the air are seen here in their big numbers as they come to quench their thirst. They tell us even elephants also come here to drink water. Locals hope that this place will be made a tourist attraction area, as it has a potential to turn around the economy of this place and offer jobs to the jobless youth in this place. According to the residents of Rwarera village, when Jesus Christ walked here, he left a gift to them, a gift of many wells, and to them, this is their Easter present. Dan Kaburu, K24, Meru County.